Ukiwa kwenye boti, sherehe zimekuwa kubwa sana. Tumekutana na mzee Ali Kamwe. Mzee Kamwe tumekutana naye hapa. Ikumbuke mwanaye amekosa huu ubingwa na hatujamuona jana. Tumemtafuta tumemkosa. Mzee Kamwe, heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Jambo kwema.
Kwema, shwari.
Leo una furaha sana.
Utafanyaje? Unaachaje kuwa na furaha?
Wewe una furaha, mwanao ana furaha. Imekaaje?
Anasema kutesa kwa zamu. Kwa hiyo mtu zamu yake ikifika, mwache afurahi. Baada ya hapo furaha inakuwa inapotea.
Kabla ya mechi ulizungumza na mwanao na alizungumza kwamba yeye ana uhakika 100% kubeba huu ubingwa wa Muungano Cup kama bingwa mtetezi, lakini mmevunja uteja Simba Sport Club. Kwanza jana mlikuwa bora sehemu gani?
Jana tulijiamini na tulijua tuliingia kama underdog. Na siku zote tunapokuwa underdog lazima uende ukapambane uweze kuvunja uteja. Wakati sisi tunaingia kutafuta ushindi, wao waliingia wakijua kwamba wanakwenda kuendeleza ushindi. Na siku zote unapojitegemea mahali kushinda ndipo unaposhindwa, sababu mpira sio maneno, mpira ni uwanjani. Huwezi jua mwanaume mwenzako amejiandaa vipi na wewe umejiandaa vipi, mnaingia ulingoni. Usiseme tu nakwenda kumpiga, nakwenda kumpiga, nakwenda kumpiga, haisaidii kitu.
Mmekuwa bora kwenye dabi ya pili. Dabi ya kwanza tuliona kwamba pale Guantanamo Bay uwanja wenyewe wanaita Young Africans na walijigamba sana kwamba hii dabi lazima waoneshe ukomavu wao. Tumeona performance yenu imekuwa bora. Pengine tuzungumze kwamba Steve Barker ni moja ya mwalimu bora ambaye anafaa kuifundisha Simba Sport Club.
Yaani ukiondoa ubora wa mwalimu, Simba ilikuwa inamalizwa na marefa. Marefa waliochezesha mechi ya Simba ni marefa ambao walikuwa wanafanya wanavyotaka wao. Hata ile tuliofungwa mechi 5 mfululizo, mechi 6 mfululizo, ndani ya mechi 3 au 2 ilikuwa tumalize uteja. Lakini kwa kuwa marefa walijipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba haifikii malengo, ndio alosababisha tukafika.
Unataka uniambie kwamba marefa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia sana kupoteza kwa michezo ya Simba Sport Club?
Tena kwenye asilimia 100 na kwenye asilimia 100 50 ni ya marefa, 50 ni ya mipango mingine.
Refa jana alionekana kutoa kadi chache sana kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90. Watu wengi walianza kuzungumza kwamba kuna faulu moja alicheza Damaro na walisema alipaswa apate kadi nyekundu. Mzee wangu, uliiona ile faulu?
Mimi naomba tusimtishe lawama sana yule refa. Yule refa ni wa nchi nyingine. Inaelekea mpira wa kwao ni mpira wa kanyaga twende. Kwa hiyo pale sisi tunapoona faulu, wao kwao sio faulu. Ndio maana refa wa Argentina ni tofauti na refa wa Brazil. Unaelewa eh? Lakini yule refa mmoja ukikusanya marefa wetu wote wa Tanzania wa ligi kuu wanaingia kwenye yule refa mmoja.
Kwa refa mmoja wa Kenya, marefa wote wa ligi kuu wa Tanzania.
Wote ligi kuu ya Tanzania. Na hichi kitu kitawaletea sana shida nani? Marefa.
Kwa nini?
Marefa wa Tanzania wanatakiwa wajitathmini. Sawa, waangalie kwamba wanafanya kazi au wanabaki na mapenzi na timu.
Kwa kinachoumiza marefa wa Bongo ni utimu ndani yake.
Hakuna kingine, ni utimu. Sababu refa aliyekataliwa jana inatakiwa aende alale, ajifikirie, ajione mjinga ni yeye. Sababu watu walisema hatumtaki huyu refa kwa sababu tayari ana mapenzi halali na timu ya Yanga. Na kweli TFF ikatimiza masharti wakati. Kwani mechi tuliochezeshwa na wale wa Misri, ulisikia Simba imelalamika kufungwa? Haikulalamika. Mchezo ulikuwa very fair. Sawa? Kwa hiyo mimi nahisi marefa wa Tanzania wachague mambo mawili. Waongeze elimu, wawe na elimu ya kisasa, ama wapunguze ushabiki, wasiwape shida wapenzi na timu nyingine.
Umesikia upande wa pili wameshaanza kumzungumza kocha kwamba hajui yale ambayo alikuwa anazungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba hao Young Africans tukija kuwafunga sisi wataanza kumsingizia kocha, yamejibu. Pengine unawaambia nini watu ambao hawana uvumilivu wameshaanza kumtukana kocha?
Huo ndio mpira wa Tanzania. Huwezi kuukwepa wala huwezi kufanya lolote. Sasa hivi mpira wa Tanzania pakitokea hakuna matokeo, watu wanaegemea kwa kocha, hawataki kuangalia madhaifu yao yalipo. Unajua, kwa mfano kama sisi kipindi cha nyuma tuligoma kufa na kocha, tuliamua kufa na viongozi. Tulikuwa tunaongea kuhusu viongozi, tukalia na viongozi. Mmoja wapo alikuwa ni mimi. Niliwakataa viongozi nikasema endapo atabadilika mimi sina shida nao. Na ni kweli sasa hivi wamejitambua, wamehisi kwamba bila kurudi kwenye mstari heshima yao kwenye timu ya Simba itapotea.
Hichi ndio kitu Simba ambacho alikuwa wana. Tatizo sio kufungwa wala sio kushinda. Tatizo ni umoja na timu ionyeshe kwamba inataka nini. Kuna wakati tulifikia kwamba timu ilikuwa inaonekana kwamba kuna kitu haina. Ukija sasa kwa upande wa Yanga, wanamtisha rev na ni kocha lawama za bure. Ile timu imeshachoka.
Timu imechoka.
Ile timu imechoka. Na kama ile timu imechoka, dawa iliyopo ni kuikarabati. Na ninavyowajua pressure na ile timu hawana. Matokeo atakavyozidi kuwa sio mazuri, itawaletea shida wao.
Anashia shida wao.
Itawaletea shida wao.
Tumeona mara pengi ulikuwa unamsupport mwanao pale ambapo anapata ushindi, hauoneshi unyonge wa aina yoyote. Mwanao leo amepoteza. Unamwambia nini?
Nampa pole. Moja, nampa pole. Ila nataka nimwambie hajui mpira.
Hajui, kwa nini hajui mpira?
Hajui mpira. Unajua kwa nini hajui mpira? Hajui mpira kwa sababu anayefahamu mpira hawezi kutembea na matokeo. Anayefahamu mpira hawezi kusema na kwenda kumpiga mtu fulani. Unatakiwa usifie timu yako, uisemee timu yako, uishangilie timu yako, lakini ifikie mahali umuheshimu na mwenzio. Mimi nakiri msemaji wa Yanga alikataa kuiheshimu Simba kwa asilimia karibia 80. Aliona Simba haina tena uwezo wa kufanya lolote kwenye upande wa uongozi wao. Lakini akumbuke huu ni mpira na kila mtu anapambana. Mimi leo nina raha. Leo nina raha, nina uhuru wa kumsema ninavyotaka. Leo nina raha. Abadilike. Ahakikisha kwamba ajue na Simba ipo. Aliona kama Simba ipo.
Jana semaji kwa mara nyingine amekuwa na furaha isiyo ya kifani na ameibuka kuwa msemaji bora. Moja ya kijembe ambacho amempa mwenzia au wasemaji wenzia, amesema kwamba hakuna msemaji yeyote ambaye amefanikiwa kumpa mkono Mheshimiwa Rais Mwinyi isipokuwa yeye. Yeye ndio msemaji bora. Unaafiki hilo?
Kwanza kabisa nataka nimpongeza Ahmed Ally. Nataka pia kwa leo mara ya kwanza nampongeza Mangungu. Walipitia kikaango cha mafuta kigumu sana. Kwanza Ahmed Ally nahisi tangu amekuwa msemaji wa Simba hajawahi kunyanyua makwapa. Safari hii amenyanyua makwapa. Sidhani kama nahisi starehe ya Ahmed Ally, raha aliyoipata, hata tendo la ndoa kwa mke wake anaweza asifanye wiki nzima.
Anaweza kufanya wiki nzima.
Anaweza asifanye wiki nzima, maana furaha imepitiliza. Yeah.
Naomba mwambie neno moja mashabiki ambao wamejitokeza kwa mchezo wa jana, lakini pia leo wako pamoja nanyi kwenye boti, wanashangilia kwa kwenda mbele.
Umoja tuliourudisha kwenye klabu uendelee kuwepo. Mimi hakuna kitu ninachokipenda kwenye maisha yangu kama umoja na mshikamano. Tupendane, tuiunge timu mkono, tuendelee kuipigania timu kwenye shida na raha. Kwenye ukweli tuuseme, lakini kwenye uongo tuweke pembeni. Na wakijirekebisha wenye kuituongoza tukubali kwamba wamejirekebisha, tuwaunge mkono. Umoja ndio tufikisha hapa leo na utaturusha kwenye nchi ya ahadi.
Simba Simba.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Shukrani sana.